Karibuni sana wanahabari kwa utambulisho. Mimi naitwa Michael Malia, ni afisa uendeshaji wa kampuni ya Serengeti Bytes. Kwa ufupi, tumewaita kwa lengo la kuzungumza nanyi kuhusiana na tuzo za kidigitali Tanzania. Ni tuzo za kwanza kabisa zinaitwa Tanzania Digital Awards, na tuzo hizi zilizinduliwa mwaka jana Januari, na naweza kusema kwa ufupi, kwa mwaka jana zilipata mapokezi makubwa sana, ukianzia kwenye hatua ya watu kupendekeza majina mpaka kwenye kupiga kura na kwenye kutangaza washindi. Naamini wengi wenu kwa namna moja au nyingine mlikutana nazo. Tuzo hizi za Tanzania Digital Awards lengo lake kubwa ni kuweza kuchochea uvumbuzi, ubunifu, lakini na uwajibikaji katika matumizi ya teknolojia za kidigitali hapa Tanzania. Wengi wenu mnaona kwenye mapinduzi haya ya kidigitali yameathiri sekta zote au sekta mbalimbali kwa uchanya. Ukiangalia serikali imejikita kwenye kufanya mapinduzi ya utoaji huduma kupitia teknolojia za kidigitali. Ukiangalia sekta binafsi, ukiangalia vyombo vya habari vyenyewe pia vinakazana kutumia teknolojia hizi za kidigitali kwa ajili ya kufanya mapinduzi katika namna ya utoaji wa habari. Ukiangalia tasnia ya naweza kusema ya burudani, michezo, kila tasnia imeguswa na mapinduzi haya ya teknolojia ya kidigitali. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa iliyopelekea kuja na wazo hili la kibunifu la tuzo kwa lengo la kutambua mchango unaofanywa na wadau mbalimbali, lakini pia na watu binafsi katika sekta mahususi ambazo wanazifanyia kazi, lakini kwa kutumia majukwaa ya kidigitali. Nitatoa kwa ufupi kidogo mwaka jana ilikuwaje. Mwaka jana tulitangaza Januari. Baada ya kutangaza, watu waliingia kwenye mchakato wa kupendekeza na tulipokea mapendekezo karibia 54,000 watu waliopendekezwa tu kugombea, kwa sababu vilikuwa vipengele 10 kwa mwaka jana, lakini kukawa na vipengele vidogo vidogo 50. Kwa hiyo ukiangalia jumla ya watu waliopendekezwa walifika watu 54,000. Lakini tulivyoenda kwenye mchakato wa kura pia mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Idadi ya wapiga kura au kura zilizopigwa zilifika 150,000 na kuzidi. Kwa hiyo unaweza kuona mwitikio, lakini mwaka jana kama mnavyojua, mwezi wa tatu ndio janga la corona lilikuwa gumzo duniani kote, na hata Tanzania tukaanza kuchukua hatua mbalimbali kwa lengo la kukabiliana na janga hili la corona. Kwa hiyo kidogo mchakato ukawa umeingiliwa na janga la corona, lakini mwisho wa mwaka Disemba tukatoa tuzo kwa washindi bila kufanya tukio la moja kwa moja kwa sababu ya hali ilivyokuwa. Lakini hata wapokeaji tuzo walipokea kwa mwamko mkubwa na kwa furaha kubwa, kwa sababu ni jambo ambalo kura zilitokana na wadau wa kidigitali, lakini pia na Watanzania wa kawaida. Kwa hiyo walifurahia kutambuliwa katika sekta zao mbalimbali. Kwa mwaka huu kuna maboresho kadhaa katika tuzo za Tanzania Digital Awards na maboresho makubwa baada ya kupokea kupokea maoni ya wadau na Watanzania wengi walikuwa wanapendekeza tuongeze vipengele kwa sababu kuna sekta nyingine zilikuwa zinaona kama bado zinafanya mambo makubwa kwenye digitali lakini zimeachwa. Kwa baada ya kukaa na wadau na kufanya mchujo, tuliongeza vipengele vikubwa viwili. Kwa hiyo vikawa vipengele 12. Mwaka huu kutakuwa kuna vipengele vikubwa 12, lakini pia vipengele vidogo vidogo vile mwaka jana vilikuwa 50, mwaka huu vimeongezeka vimekuwa 52. Na hili ni lengo la kuzidi kutambua mchango wa sekta mbalimbali. Kwa hiyo hapa tumewaita kwa ajili ya kutangaza mchakato wa mwaka huu ambao unapaswa kuanza leo, na nadhani nimkaribishe Kennedy atatuambia mchakato utaanza lini na utaendaje na wananchi wanawezaje kushiriki na wadau wengine. Karibu sana Kennedy.
Kama alivyosema Michael kwamba mchakato tumewaita hapa leo ili kuweza kutangaza mchakato ambao utakuwa ni mchakato wa awamu ya pili wa tuzo za kidigitali Tanzania, au kwa Kiingereza wamezoea kuziita zaidi kama Tanzania Digital Awards. Na mchakato huu unaanza leo ambapo kupitia tovuti yetu au jukwaa la Tanzania Digital Awards ambalo ni www.digitalawards.co.tz, wananchi kwa ujumla wanaweza wakaanza kutoa mapendekezo ya kwamba ni nani anastahili zaidi kuingia katika vipengele hivi mbalimbali.
Kama tulivyosema kwamba mwaka huu tumeboresha zaidi, kwa hiyo kuna vipengele vikuu kama 12 ambavyo vitakuwa vinawaniwa, lakini ndani yake katika hivyo vipengele 12 kutakuwa na vipengele vidogo 52. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania kutembelea tovuti ambayo ni www.digitalawards.co.tz na kuweza kutoa mapendekezo ya nani hasa katika kipindi cha mwaka 2021 kuanzia Januari hadi sasa ametumia vizuri teknolojia za kidigitali au majukwaa mbalimbali ya kidigitali kwa ajili ya kuleta maendeleo au kuleta mageuzi ya kidigitali Tanzania. Kwa mchakato utaanza leo tarehe 7 Oktoba mwaka 2021 na utaisha tarehe 25 tarehe 31 Oktoba mwaka 2021. Na hatua inayofuata sasa baada ya mapendekezo kutoka kwa umma itakuwa ni hatua ya upigaji kura ambayo itaanza tarehe 5 Novemba mwaka 2021 na itaenda mpaka tarehe 25 Novemba 2021, kwa maana ile hatua ya upigaji kura. Kwa hiyo Watanzania wote bila kujali kada zao watakuwa na nafasi ya kutoa mapendekezo na baadaye watashiriki katika mchakato au hatua inayofuata kwa kupigia kura wale ambao wanaona wanastahili zaidi kushinda tuzo hizi. Kwa hiyo mchakato huu kwa kiasi kikubwa utakuwa una ushawishi mkubwa wa umma kwa ujumla. Kwa hiyo serikali kwa maana hiyo serikali, watu wa diplomasia, watu wa biashara, watu wa burudani kama wasanii, wote wana vipengele vyao katika hivi vipengele 12 ambavyo tumevitaja. Kwa hiyo taarifa zaidi zitapatikana kwenye tovuti yetu, lakini vile vile tunakaribisha wadau kwa sababu kuna wadau tayari tunao, hatuwezi tukawataja hapa, lakini tunaendelea kuwakaribisha wadau ambao wangependa kuwa sehemu ya hii programu ya Tanzania Digital Awards na wangependa labda kushiriki kwa namna moja nyingine, ikiwemo wanasema sponsorship au udhamini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha, wanaweza wakawasiliana na sisi kwa taarifa ambazo zinapatikana kwenye tovuti yetu vile vile. Na kiujumla ni mchakato ambao tunaamini kwamba utasaidia kuleta mageuzi na kuchagiza kasi ya mabadiliko ya kidigitali Tanzania, wakati ambao serikali zetu na wadau katika sekta maendeleo wanapigia chapuo uchumi wa kidigitali. Nafikiri nyinyi waandishi mtakuwa mmesikia vizuri zaidi masuala ya digital economy Tanzania, kwamba dunia inakwenda kwenye digital economy. Sasa maana nzima ndio hii kwamba tunaangazia kile ambacho kinatokea katika taifa letu, lakini pia tunatambua kile ambacho kinafanyika ili kuweza kuongeza kasi ya huu mchakato au haya mageuzi ambayo yanafanyika katika sekta za kidigitali au sekta mbalimbali.
Asante Kennedy. Nadhani Kennedy ameweka vizuri mchakato mzima utakavyokuwa na Disemba tunatarajia kufanya hafla kwa ajili ya kuwakaribisha washindi, lakini nadhani kuna vitu vichache nataka nivitaje tusivisahau. Kikubwa ni hivi vipengele vikubwa 12, kila sekta angalau ijione sehemu ambayo ina fit. Kipengele cha kwanza ni uvumbuzi wa kidigitali, na kipengele kitakuwa kinamulika uvumbuzi, aina yote ya uvumbuzi katika sekta zote kubwa ambao unaendelea kupitia majukwaa ya kidigitali. Tunajua sekta mbalimbali zinavumbua vitu mbalimbali kupitia teknolojia kwa lengo la kuboresha huduma na kadhalika kadhalika. Lakini kipengele kikubwa cha pili ni huduma za benki kidigitali. Pia tumeona jinsi gani benki zinatumia teknolojia za kidigitali kwa lengo la kuleta maendeleo. Na tunataka kutambua pia hilo. Lakini kuna sekta ya mawasiliano ya simu kidigitali. Sekta hii nzima ambayo inachochea sana mapinduzi kwa Tanzania na yenyewe imetambuliwa katika tuzo za mwaka huu. Lakini kuna mawasiliano kidigitali, kuna burudani digitali, kuna masoko na biashara kidigitali, kuna mambo mengi yanaendelea huko, kuna vyombo vya habari kidigitali, vyombo vya habari mna juhudi zenu mnafanya katika mapinduzi. Lakini kuna serikali kidigitali, serikali yetu inatumiaje teknolojia za kidigitali kuleta maendeleo. Kuna uchechemuzi ambao tunajaribu kuangalia juhudi zinazofanywa na asasi za kiraia katika kuleta maendeleo. Diplomasia kidigitali, hapa tunaangalia wenzetu wa nje Tanzania wanafanya nini kupitia teknolojia.
Lakini kuna tuzo ya chaguo la watu wanampigia kura mtu au kampuni taasisi wanayoiona vizuri zaidi.
Tuzo ya itakuwa ni mtu au inafanya
Na tuzo ya mwisho ni tuzo ya heshima ambayo mara nyingi inatolewa kwa mtu ambaye majaji wataona huyu ana mchango wa kipekee kwa nchi kwa ujumla au katika sekta yake binafsi. Kikubwa kingine cha kukumbushana ni kauli mbiu ya mwaka huu. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema digitali kwa maendeleo. Kiingereza inasema digital for development. Lengo hizi sekta zote kupima juhudi zao ni kuangalia kwa namna gani zinachangia kwenye maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Kubwa la na juhudi zao ni juhudi zao
Kama tulivyosema, sekta zote hizi, sanaa, vyombo vya habari, serikali, asasi za kiraia, diplomasia na kila sekta ina mchango wake mkubwa katika maendeleo ya nchi. Sasa tunaangalia kwa ujumla wao juhudi zao zinaletaje maendeleo ya nchi kwa ujumla, na ndio maana hasa kauli mbiu hii ya digitali kwa maendeleo.
So kwanza janga la corona na mageuzi ambayo yamekuja kwenye teknolojia na digitali ni kwamba janga la corona
lilimkuta kila mmoja
namna ya kuweza
kuyamudu mazingira yake,
yawe ni ya kazini, ya nyumbani, ya biashara na kadhalika. Na
kwa sababu
hali iliyotokea duniani kote, janga la corona
lilibabisha watu wengi
watafute namna
mpya kuyamudu
za kuweza maisha yao njia mbalimbali, na na digitali ilikuwa ni mojawapo.
kwa teknolojia
Kwa mfano, katika kipindi cha
mwaka mmoja na nusu janga la corona
karibia miwili litokee duniani, watu wengi watakuwa wamegundua jinsi ambavyo
wafanyabiashara wengi
wamejifunza matumizi ya majukwaa ya kidigitali kuuza biashara zao,
katika kupanua biashara zao zaidi hata ya lakini kuwafikia wateja
zaidi hata maeneo ambayo walikuwa wanafanyia biashara, au kutafuta masoko mapya na kadhalika.
ya huduma zao Na wamejifunza ya lililoletwa corona.
kwa sababu hitaji la janga la Tanzania ni kitovu biashara nyingi zinazoendelea, majirani wanatutegemea, kipindi ambacho kuna
Kwa mfano, Tanzania ni biashara nyingi kwa mfano katika nchi za Afrika Mashariki na msukosuko mkubwa wa janga la
wafanyabiashara wa nchi majirani hawafiki na hali hasa katika nchi ambazo
walikuwa Tanzania, ni ngumu, hasa katika nchi ambazo
zilifunga
shughuli za kiuchumi,
na wafanyabiashara walitumia mbinu mpya kusafirisha mizigo, kutangaza mtandaoni inaonyesha ni namna gani walianza kujifunza mbinu mbalimbali za kiteknolojia.
wa Tanzania walitumia mbinu mpya kusafirisha mizigo, kutangaza mtandaoni, inaonyesha ni namna gani watu walianza
Lakini
pia pameibuka
masuluhisho mengine mengi Watu wamewekeza zaidi katika kwa maana ya elimu mtandaoni.
masuluhisho mengine mengi. kupitia mitandao, elimu, Watu wamejifunza kufanya mtandaoni, watu wamejifunza kufanya mikutano watu wamejifunza kufanya matamasha na kadhalika.
Watu wamejifunza watu wamejifunza mikutano mtandaoni, watu wamejifunza matamasha mtandaoni Kwa ujumla na kwa haraka janga la corona japo sio zuri, limeilazimisha dunia namna ambavyo teknolojia kwa mfano za kidigitali sehemu muhimu ya maisha yetu ya kila siku.
Kwa ujumla na kwa haraka ni kwamba janga la corona japo sio zuri, kuanza kufikiria namna ambavyo teknolojia zinaweza zikawa ni sehemu muhimu ya Kwa kugusia tu kwa haraka haraka ni kwamba
Kwa kugusia tu ni kwamba kwa haraka haraka ni kwamba imetulazimisha.
Imetulazimisha.
Wito ni nini hilo?
Wito ni nini kwenye swala hilo?
Ni kwamba tulazimishwe na majanga, kwa sababu tafiti na hata sisi wenyewe tunaweza tukawa teknolojia inarahisisha Teknolojia
Ni kwamba tulazimishwe na majanga, tafiti na hata sisi wenyewe hapa ni mashuhuda kuwa teknolojia inarahisisha maisha yetu. Teknolojia inaboresha afya, inaboresha afya, inaboresha inaboresha
inaboresha miundombinu, utoaji huduma za kijamii, inaboresha utendaji kazi wa serikali, inaboresha utendaji kazi wa wasanii, inaboresha kazi wenu nyinyi media, au vyombo vya habari, Na hizi ni teknolojia za aina mbalimbali sasa ikiwemo Kwa tusisubirie majanga kama corona yatulazimishe tubadilike.
inaboresha inaboresha utendaji kazi wa serikali, inaboresha inaboresha kazi wenu nyinyi media, au vyombo vya habari na kila sekta, na kila sekta. Na hizi ni teknolojia za aina mbalimbali sasa ikiwemo kwa tusisubirie majanga kama corona yatulazimishe tubadilike.
Tunapaswa kuona jinsi dunia inapokwenda kwamba hapa na sisi tunapaswa kwenda huko kwa sababu tutaachwa nyuma tusipobadilika.
Tunapaswa kuona jinsi dunia inapokwenda na kusema kwamba hapa tunapaswa kwenda huko kwa sababu tutaachwa nyuma tusipobadilika.
Kuna swali jingine liliulizwa kiwango cha matumizi ya teknolojia
Kuna swali jingine liliulizwa matumizi ya teknolojia kikoje Tanzania.
Tuna changamoto lakini pia kwamba kwa Tanzania mbalimbali wa kwenye sekta binafsi, za maendeleo, kwa maana ya wahisani, lakini pia serikali katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, kwa kuangalia miaka 10 tu iliyopita, wamejitahidi sana kuleta mabadiliko makubwa katika matumizi ya teknolojia, ikiwemo teknolojia za Kwa hiyo kusema kweli kuna ongezeko kubwa ukuaji wa matumizi ya teknolojia, lakini pia teknolojia za kidigitali.
Tuna bahati kwa wadau mbalimbali wa kwenye sekta binafsi, sekta za maendeleo, kwa maana ya wahisani, katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, kwa kuangalia miaka 10 tu iliyopita, wamejitahidi sana kuleta mageuzi na mabadiliko makubwa katika matumizi ya teknolojia, ikiwemo teknolojia za kidigitali. Kusema kweli kuna ongezeko kubwa na ukuaji wa matumizi ya teknolojia za kidigitali hasa Tanzania.
Tukiangalia kwenye serikali kwa leo ukitaka kupaki gari yako unapewa tu ile receipt,
Tukiangalia kwenye serikali kwa mfano, leo ukitaka kupaki gari yako sehemu, unapewa tu ile unaenda unalipia
ile parking fee.
Ukitaka kwenda TRA,
TRA unaweza au kulipa kodi zako kwa njia ya mtandao.
kuna namna kufile au kulipa kodi zako kwa njia ya mtandao.
Banking, ukiangalia sekta ya benki, unaweza ukaona kwamba tulikuwa tunapanga foleni ndefu sana miaka michache iliyopita.
Banking, ukiangalia sekta ya benki, unaweza ukaona kwamba tulikuwa tunapanga foleni ndefu sana miaka michache iliyopita.
Leo imepungua kwa sababu ya huduma ambazo za kidigitali ambazo na hiyo iko kwenye sekta nyingine zote ambazo tunaweza tukazifikiria kwa haraka.
Leo imepungua kwa sababu ya huduma ambazo za na hiyo iko kwenye sekta nyingine zote ambazo tunaweza tukazifikiria kwa haraka. Kwa hiyo tunaweza kusema juhudi kubwa zimefanyika, na hata katika uwanda wa sera na sheria tunaona kwamba tumeanza kufikiria uchumi wa kidigitali, tunatengeneza wanaita blueprint ya uchumi wa kidigitali sasa hivi.
Kwa hiyo tunaweza kusema juhudi kubwa zimefanyika, na hata katika uwanda wa sera na sheria tunaona kwamba tumeanza kufikiria uchumi wa kidigitali, tunatengeneza ile wanaita blueprint ya uchumi wa kidigitali sasa hivi.
Tumeanza kuichukulia teknolojia na kidigitali ya sasa, tumeanza kuichukulia serious.
Tumeanza kuichukulia teknolojia na teknolojia za kidigitali ya sasa, tumeanza kuichukulia serious.
Kwa hiyo kuna maendeleo yanafanyika,
Kuna maendeleo yanafanyika, lakini
changamoto pia zipo.
Changamoto pia zipo.
Kwa mfano Watanzania wengi bado hawaelewi msingi mzima wa uchumi wa kidigitali, bado hawaelewi matumizi sahihi ya hizi teknolojia zilizopo na fursa ambazo zinakuja na hizi teknolojia.
Watu wengi Watanzania bado hawaelewi msingi mzima uchumi wa kidigitali, bado hawaelewi matumizi sahihi ya hizi teknolojia zilizopo na fursa ambazo zinakuja na hizi Kwa moja kati ya juhudi ambazo zinafanyika pia na Tanzania Digital Awards au tuzo za kidigitali Tanzania ni kuleta uelewa mkubwa kwa umma na wadau wengine wa namna teknolojia hizi zinaweza zikawa zinarahisisha maisha ya kila siku ya Mtanzania.
Kwa moja kati ya juhudi ambazo zinafanyika pia na Tanzania Digital Awards au tuzo za kidigitali Tanzania ni kuleta uelewa mkubwa kwa umma na wadau wengine wa namna teknolojia hizi zinaweza zikawa zinarahisisha maisha ya kila siku ya Mtanzania.
Kwa hiyo Kwa hiyo changamoto hiyo kama hiyo ipo, lakini uwekezaji bado sio mkubwa sana ukilinganisha na kwenye Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuongeza uwekezaji, na hapa hatuzungumzii uwekezaji wa serikali peke yake, tunazungumzia uwekezaji wa wahisani, wadau wa maendeleo, sekta binafsi, wawekeze zaidi kwenye ubunifu, lakini pia wawekeze kwenye teknolojia ambazo zinaweza zikarahisisha utoaji huduma wao, lakini pia ili kuchangia sasa uboreshaji wa maisha ya kila siku ya Mtanzania.
Changamoto hiyo kama hiyo ipo, lakini pia uwekezaji bado sio mkubwa sana ukilinganisha na kwenye sekta nyingine. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuongeza uwekezaji, na hapa hatuzungumzii uwekezaji wa serikali peke yake, tunazungumzia uwekezaji wa wahisani, wadau wa maendeleo, sekta binafsi, wawekeze zaidi kwenye ubunifu, lakini pia wawekeze kwenye teknolojia ambazo zinaweza zikarahisisha utoaji huduma wao, ili kuchangia sasa uboreshaji wa maisha ya kila siku ya Mtanzania.
Kwa haraka ninaweza nikasema hiyo ndio namna ambayo ndo hali ya teknolojia na masuala ya kidigitali Tanzania.
Kwa haraka ninaweza hiyo ndio hali ya teknolojia na masuala ya
Kuna nyongeza imeibuka, kuna nyongeza imeibuka.
Wale waliochelewa watachukua
Wale waliochelewa watachukua
Yes.
feed nafikiri.
Yes.